Sawa, leo umekuwa mgeni rasmi katika tukio muhimu kabisa. Kijana wako Ima amefungua ofisi yake mpya Simu Kitaa. So far kuwa hapa kushuhudia ile ambalo limetokea, unazungumziaje?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Ima Masoko kwa ubunifu, kwa jitihada ambazo ameziweka hadi kuingia kwenye biashara hii ya kuuza simu na kutengeneza na kutoa ushauri. Pengine alivyomaliza chuo angeweza kubaki huko kwenye mitaa analalamika, analalamikia serikali, lakini kwa kweli ameamua kutumia fursa mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutengeneza hizo fursa mbalimbali kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Yeye ameona bora achangamkie, na kwa kweli eneo ambalo sasa hivi linaenda kwa kasi tunaona katika biashara ni eneo la ICT, uuzaji wa simu pamoja na vifaa vinavyoambatana na simu. Kwa hiyo nimpongeze sana Ima pamoja na timu nzuri, kwa sababu kupitia yeye tunaona kuna ubunifu ameweka hapa, tunaona kuna jitihada. Yeye hauzi tu simu, yeye anauza simu, lakini anatoa ushauri, anatoa na elimu na anafanya matengenezo. Kwa hiyo ukija hapa kwake kuna faida nyingi, kwa sababu wengi wanauza simu bila kutoa elimu, bila kutoa ushauri. Yeye anakushauri, lakini pia vitu anavyoviuza ni vya original, kwa sababu ana wataalamu wa kupima na kujua kifaa hiki ni original. Kwa mimi pamoja na pongezi hizi niendelee kumwombea na kumtia moyo sana. Patakuwepo na changamoto za hapa na pale, pengine za masoko, pengine za ushindani, pengine mabadiliko ya biashara ulimwenguni. Aendelee kupambana, aendelee kusimama, changamoto zimuimarishe zaidi, ili baadaye tumuone ni mfanyabiashara mkubwa, sio tu wa Kinondoni, si tu wa Dar es Salaam, si tu wa Tanzania, avuke na mipaka ya nje, kwa sababu haya yote yanawezekana. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba ubunifu alioanza kuuweka, jitihada ambazo ameanza kuziweka, creativity na innovation ambayo iko ameanza hapa, tutaiona hiyo pia na kwenye sekta zingine, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mifugo, kwenye kilimo. Akiweka huko, maana yake kwamba simu Kitaa hatutaiona hapa tu, tutaiona kwenye level nyingine kabisa. Na nimeomba sana kwamba wafanyabiashara wengine waendelee kushikamana na kuungana mkono ili chipukizi kama hawa waendelee kukua. Na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwaunga mkono vijana hawa ambavyo Mheshimiwa Rais anatutaka, kama ambavyo yeye amefungua uwekezaji mzuri, mazingira mazuri ya uwekezaji, na sisi pia lazima tushirikiane na wao kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao vizuri na wanakuwa, na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo alipokuwa amenipa mwaliko siku sita hata kidogo, tukasema lazima tuje kwa sababu tuna wajibu wa kushirikiana na kuwawezesha vijana ili waweze kufanya kazi vizuri, waweze kufanya biashara vizuri. Na kupitia yeye tumeona hapa na vijana 9 ameweza kuwaajiri. Kwa vijana kama hawa wakiwepo 500 kwenye wilaya hii, maana yake ni 9 mara 500, tutazungumza wafanyabiashara vijana wameajiriwa 4500. Kwa hiyo nikupongeze sana Ima kwa kazi nzuri, nikutie moyo sana na niwatie moyo zaidi pia wafanyabiashara na entrepreneurs wengine katika wilaya hii. Fursa zipo na serikali imeendelea kuboresha Mama Samia, na sisi wasaidizi wake tutaendelea kushirikiana na entrepreneurs kuhakikisha mazingira katika ngazi yetu hii yanaendelea kuboreshwa. Na katika mazingira maana yake ni kuwaunganisha zaidi na masoko, kuwaunganisha zaidi na mifumo ya fedha, kuwaunganisha na zaidi na masuala ya ardhi, ili wawe na maeneo mengi ya kufanyia biashara pasipokuwa na gubza. Lakini sisi pia ni kiungo na taasisi zingine kama wenzetu wa TIC, kama wenzetu wa TRA, kama wenzetu wa OSHA, kama wenzetu wa TBS na wenzetu wa viwango. Kwa hivyo wala wasikwame, hakuna haja ya kukwama, waje kwenye ofisi zetu tukutane nao, tujadiliane changamoto zao. Na kama ambavyo nimesema, tutakuja kuwa na kongamano kubwa la ICT. Vijana wote waliowekeza kwenye masuala ya ICT na mifumo na vifaa vya ICT kama simu, tutazungumza na namna gani tuone kwa pamoja tunaimarisha zaidi biashara kwenye eneo la ICT, kwa sababu ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa ICT. Nashukuru sana.
Kama serikali
Kama hiyo kwetu wa Kinondoni ni mkubwa sana, ndio maana nawatia moyo sana waendelee na ICT. Isiishie tu kwenye kuuza simu na kuuza hizo vya kusikilizia, hapana, iende mbele zaidi. Tunatamani kuiona ICT ikue zaidi, Tuione na kwenye sekta zingine, mambo ya usafi, mambo ya usafiri, mambo ya huduma za chakula na eneo mengine yote yanaweza yakaingia huko na yakafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo niwatie moyo sana vijana waendelee kuwekeza mawazo, wawekeze akili, wawekeze mitaji, na serikali tuko tayari kushirikiana na wao kuhakikisha eneo la ICT, artificial intelligence, customer to customer, business to customer, business to business services ziendelee kuboreka zaidi katika wilaya hii ya Kinondoni.
Okay.
Nashukuru sana.
Ima, Mr. Sim Kitaa, hongera sana.
Ndio. Asante sana.
Ni hatua kubwa kweli kweli.
Ndio.
So far imechukua muda gani pengine ofisi yetu hii kuanzia kuiandaa mpaka leo tunaizindua?
Kuiandaa ofisi hii au ofisi hii imechukua almost kama miezi 4.
Hii hapa mpya. Miezi 4.
Tokea mwezi wa 7.
Okay.
Ndo tokea mwezi wa 7 ndo tulianza, ndo tulipata hapa, palikuwa na frame ambazo zilikuwa ni 3, tukaunganisha ikawa moja, kwa sababu baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kama ambavyo tumeelezea kwamba tulianza mwaka 2021 Januari, baada ya kutaka kutanuka, kwa sababu tukawa na wateja wengi ambao wengine walikuwa wanakuja hapo pale kwenye ofisi. Ukiangalia ofisi ile mazingira yake unakuwa disappointed, hata sisi tulikuwa tu disappoint.
Okay.
Unamuuzia mtu simu ya milioni 4, ofisi ndogo, joto, lakini pia kulikuwa hakuna eneo kubwa kwa ajili ya technicians. Sasa hivi kama ambavyo unaona kuna sehemu ya technicians, kuna ofisi kuu inakaribisha hata mtu labda mwenye challenge ambayo ilitokea na challenge amekutana nao kwenye staff, ili asibugudhi wenzia, anaweza kaingia kwenye ofisi ya director kaongea.
Nimetembelea maduka mengi sana hapa mjini, lakini nimeingia ofisini mwako naona kama kuna maabara humu, vitu ni vingi, umewekeza kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie kwa mtu ambaye labda anatamani kujua, nikija Sim Kitaa kwenye ofisi yake mpya napata nini? Huduma ambazo pengine hapa zinapatikana na kwengine huko hawezi kupata.
Cha kwanza, huduma ambayo tunamhakikishia ambayo haina gharama ni ushauri. Hata kama unataka kitu cha electronics ambacho sisi hatuna, as long as sisi ni watu wa electronics, tunaweza kuelekeza, tukakushauri gadget ni bora, tukatee hela yako, lakini upate kitu ambacho ni bora. Hata kama ununue kwetu, wewe unajua vifaa vyote. Kama kwa sasa hivi tulikuwa tunauza simu peke yake, sasa hivi utapata laptops, utapata speaker original, ukiachana na speaker ambazo ni za janja janja, utapata charge ambazo ni original, lakini pia utapata accessories zake, vitu vyote ambavyo tumesema. Lakini kitu cha mwisho ambacho ni kizuri zaidi, changamoto kubwa imekuwa ni kwenye swala la matumizi mazuri ya simu, kwa sababu bahati mbaya sana ni watu wachache sana ambao wanafahamu matumizi mazuri ya simu. Inapelekea mpaka wanaharibu simu zao, lakini unakuta wakati mwingine hawajaharibu, wanaenda kwenye ofisi zingine wanachajiwa hela for no reason. Upande wetu sisi, ukija na simu yako itaangaliwa, itachunguzwa vizuri na technicians wetu. Baada ya kujua kwamba ina shida, utaambiwa ni shida fulani na gharama zake ni fulani, na utapewa vifaa ambavyo ni vina ubora wa hali ya juu, kwa sababu vifaa vyetu tunaleta sisi wenyewe.
Okay. Tumepata kesi nyingi sana za watu simu kuungua, umeona, kulipuka, chaji na vitu kama hivyo. Mteja akija hapa ili kuweza kukwepa hiyo tabu ya kupata simu kulipuka na kuungua, mnawezaje kusolve hizo shida ambazo pengine watu wengi zinawakuta sana?
Kitu cha kwanza, sisi mteja before hujanunua, inatakiwa ujue kifaa ambacho unaenda kununua kina tabia gani, kinafanyaje kazi, kinachajiwa na nini, utaratibu wake wa kufanya kazi, kwa sababu sometimes simu zinaungua ni sisi wenyewe tunasababisha. Labda simu inatakiwa iwe inaingiza moto fulani, wewe unakuja kuchukua chaji ya moto fulani na watu wenyewe. Kwa hiyo sisi before hatujakuuzia kitu au before hatujakuuzia hata hiyo simu au kifaa chochote, itabidi hicho kitu tuhakikishe umekijua tabia zake na kila kitu, namna ya kuchaji na matumizi yake kabla hatujakuuzia.
Kwa ufupi, kazi ya hii ofisi ni nini? Maana unapo kuna microscope vitu kibao yani.
Hii hapa tunaweza tukasema ni workshop. Hii ni kama kwa lugha nyingine ingekuwa ni hospitali, ndio maabara. Tumeshindwa kuviweka vifaa vyote hapa kulingana, vingine ni vya privacy, lakini hapa ndo sehemu ambapo simu inachunguzwa matatizo yake na kujua ina shida gani, na baada ya hapo kukuambia, kwa sababu sio simu zote ambazo tutajua shida tutakula hela yako, kwa sababu kuna simu zingine unakuta sometimes ni simu ina tatizo ambalo tatizo hili hata tukitengeneza huwa linarudi tena. Kwa lazima tukwambie ujipange na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hapa ni kujua kifaa chako kama ni simu, laptops au speaker kina shida gani. Baada ya kujua kina shida gani, tukwambie taratibu za ili kikae sawa na muda na kila kitu. Baada ya hapo ndio wewe unaamua sasa kulingana na kiasi ambacho umeambiwa unaweza kutengeneza au la. So far bidhaa zetu pia ni affordable. Sio kwamba kwa sababu tunasema ni original, hapana, kwa sababu tunaleta sisi wenyewe. Kwa hiyo ni affordable na bei zake zinavumilika.
Okay. So kwa mteja ambaye simu yake ni mbovu, akifika hapa basi Huduma ni anaipata vizuri kabisa na ni uhakika.
Ndio, huduma hiyo anaipata kwa uhakika kabisa, tena sio kuipata tu, tutamshauri pia, kwa sababu kuna challenges zingine wanasababisha wenyewe wateja, sio kwamba walipata vifaa ambavyo sio vizuri, wanasababisha wenyewe. Kwa hiyo sisi ikitokea tumetibu jambo lako, wengi wetu ambao tayari wameshatufikia wanatufahamu, tutakwambia kwamba hiki bwana kinasababishwa labda na kufanya hiki hiki na hiki. Kwa sababu bahati nzuri au bahati mbaya pia sisi tumesoma sana swala la simu, tunajua sana simu. Ingawaje hatujatengeneza sisi, lakini tunajua sana simu. Kwa vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye simu tunakuwa tunajua vilisababishwa na nini. Vichache sana hatujui vilisababishwa na nini. Na tutakushauri ili swali lisije likatokea tena, kwa sababu hatupendi kule hela yako pasipo sababu ya msingi. Tunatoa huduma pia.
Okay.
Na naamini ndio maana sasa hivi unaona tulikuwa na watu wachache, sasa hivi almost kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram tuna followers zaidi ya 247,000, TikTok tuna followers zaidi ya 103,000. Yote hayo ni kwa sababu tunatoa elimu kila siku. Hata watu wakipita kwenye mitandao yetu tumejikita sana kwenye kutoa elimu. Hata bidhaa wateja wetu wanalalamika sana hatuposti Instagram kwa sababu bidhaa kila mtu anauza.
Okay.
Lakini kuwashauri matumizi ni wachache sana wanafanya. Kwa hiyo labda sasa hivi tumeyasikia maombi yao na tutaanza kuposti bidhaa zetu. Lakini tutaposti niwe kwamba tunaielezea bidhaa hii ina tabia gani, ilitoka lini, vitu gani unatakiwa uvifanye ili usije ukaiharibu na vitu kama hivyo. Hatuwezi kuposti bidhaa kama bidhaa.
Sawa. La mwisho tukipenda kujua kwa nini pengine umemwalika mkuu wa wilaya kama mgeni rasmi? Of course kuna watu wengi sana, ukaona kiongozi ndio aje kuwakilisha kama mgeni rasmi.
By the way, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ametuwekea mtu ambaye anamwakilisha wilaya ya Kinondoni, na sisi tupo wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo tutakuwa ni watu ambao hatuna maana kabisa kama tukimwacha, na tumeona akiwa anaunga mkono juhudi za vijana, lakini kututia chachu sisi wapambanaji tuendelee kupambana. Kwa hiyo niliona ni wakati sahihi na ni mtu sahihi. Kwa hiyo upande wangu na pia alichokifanya haja ni disappoint kabisa, kama ambavyo unaona tushapata mlezi, tulikuwa tuna mlezi sisi, tumepata pa kukimbilia shida zetu.
Sawa. Mheshimiwa, kama kipo cha mwisho cha kumalizia na vijana?
Ndio. Niwaambie vijana hakuna haja ya kulalamika, hakuna haja ya kulia. Ni kwamba wakati ni huu sasa wa kuchangamkia fursa mbalimbali. Idadi ya watu 882,000 katika wilaya ya Kinondoni ni soko zuri. Kitu chochote utakachokizalisha, ukaweka ubunifu, ukakifanya kiwe tofauti, ukakipeleka sokoni, kitapata wateja. Na leo hii wateja ni wengi kwenye kila eneo, iwe vifaa vya simu, iwe masuala ya chakula, iwe huduma nyingine yoyote halali, uweze kuifanya hivi. Na sisi kama serikali, kama ambavyo nimesema wakati wote, tuko tayari kushirikiana na vijana wanapochangamkia fursa, ili tuone vijana wengi wakitengeneza ajira, wakitengeneza mapato na wakilipa kodi za serikali. Na huu ni wajibu wetu, na ndio kazi pia ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kupambana nayo kuhakikisha kwamba ajira nyingi zinazalishwa. Kwa hiyo vijana wana fursa hiyo kubwa sana ya kulijenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Hongera sana.